Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa jinsi uchawi wa mke wangu ulivyonitesa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Salu, ni mkazi wa hapa Bunju katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mimi kisa changu kilinitokea miaka 3 nyuma, ambapo nilikuwa nimegombana sana na mke wangu tuliyekwisha kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume. Sababu za ugomvi wetu sijui hadi leo. Lakini kwa sehemu kubwa ilionekana aliyekuwa na uchochea ugomvi wetu ni dada yake mkubwa wa kuzaliwa. Yule dada yake, au nimwite shemeji yangu, hakuwa anapenda mimi niishi na mdogo wake. Sasa sijui alikuwa anataka kumpeleka kwa mwanaume mwingine au vipi? Mgogoro wetu ulikuwa hadi ukafika mahali mke wangu akaanza kuomba talaka yake. Hapo ni baada ya kujitenga kulala na mimi chumba kimoja kwa kitambo sana. Kwa hiyo alianza kuhama chumba, baadaye akaanza kudai talaka. Niseme kweli, mke wangu yule hakuwa anaomba talaka bali anadai. Nilijaribu kutumia hekima na busara za kunusuru ndoa yetu kwa kuwashirikisha watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, lakini haikufua dafu. Mwishowe siku moja niliamua kumkubali kwamba nitaandika talaka yake. Baada ya kumwambia hivyo akaanzisha lingine. Akasema nataka nyumba iuzwe halafu tugawane pesa, kila mmoja afe na chake. Kwenye hilo sikuwahi kumkubalia. Nilimwambia siwezi kuuza nyumba tukagawana pesa wakati mimi nina mtoto. Afadhali uniambie kuwa licha ya kuondoka nyumbani niwe na kutumia pesa za matumizi kila siku ili uwe unajikimu na mwanangu, kuliko kuniambia niuze nyumba halafu tugawane pesa. Hiyo haiwezekani. Nilimweleza maneno hayo. Mke wangu alikuja juu akidai kwamba tutafikishana mahakamani ili akaipate haki yake kule. Nilimkubalia kwamba ruksa kwenda mahakamani hata usiku huu. Hapo tulikuwa sebleni tukizozana hivyo, na hata nyumba za jirani walisikia mizozo yetu, jambo ambalo nilikuwa silipendi kabisa litokee. Nakumbuka usiku wake dada yake mke wangu alinitumia meseji akasema, hivyo wewe mwanaume, ni kwa nini unamkatalia talaka mdogo wangu? Kikubwa ambacho unakiogopa ni nini? Andika talaka mpe, acha kumng'ang'ania asikupenda. Niliona nimedhalilika kwa maneno hayo ya shemeji yangu, yalikuwa maneno yaliyokusudiwa kunikeresha. Hasa aliposema nikiwa kama mwanaume, yeye alijua naishi na mdogo wake. Hivyo ni mwanaume hata kama asingesema. Basi usiku huo huo niliamua kuandika talaka yake huku nikiwa nimejawa na hasira iliyopitiliza kiwango. Wanasemaga kuwa mtu ukiwa na hasira sana au furaha sana, usiamue jambo wala kuweka ahadi. Lakini mimi niliweka ahadi kuwa atakapoondoka nyumbani kwangu, kamwe sitakubali kurudiana naye. Nasema hivi kwa sababu jinsi mke wangu yule ambaye leo namuita mtalaka wangu alivyokuwa akinidhalilisha kwa maneno makali. Ilifika mahali niliamini na matatizo ya afya ya akili. Ilikuwa kupishana kidogo tu, alinitamkia maneno makali sana. Mwanaume gani wewe, hutaki kunipa talaka yangu? Yaani talaka tu nataka nikupigie magoti kisa wewe mwanaume. Wanaume wakiambiwa watoke mbele na wewe utatoka. Aliwahi kuniambia hivyo siku za nyuma hadi nikahisi kuchanganyikiwa. Basi kwa hiyo usiku ule baada ya kumwandikia talaka na kumkabidhi mkononi, nilimtumia meseji dada yake. Nilimwambia shemeji, tayari nimemkabidhi talaka mdogo wako. Kwa hiyo kuanzia usiku huu sio mke wangu tena. Nakumbuka dada wa mke wangu alinijibu haraka sana. Haikupita dakika 5 baada ya mimi kumtumia meseji ya kumpa talaka mdogo wake.
Shemeji, jambo moja tayari, talaka. Bado jambo la pili, kuuza nyumba na kugawana pesa. Nilisoma meseji ile mara mbili mbili, sikuwahi kupata jibu sahihi la kumjibu. Nilishangaa kuona dada mtu anakomalia talaka na matako ya mdogo wake kuliko ndugu mwingine yoyote. Wapo ndugu walikuwa wakiumizwa sana na mvurugano wa ndoa yangu, lakini walizidiwa nguvu na dada mkubwa. Basi niliamua kumjibu, hakuna nyumba itakayouzwa hapa. Hata mkienda kwa mganga wa kienyeji kuroga na mizimu yote iwe upande wenu, nyumba haiuzwi. Hii nyumba ni ya mtoto wangu. Ili kuonesha kuwa majibu ya shemeji yangu yalikuwa ya kukeresha sana, alinijibu, una hakika gani mtoto unayempigania ni wako? Kauli hiyo sikuwahi kuambiwa na mdogo wake hata siku moja. Tena hakuwahi kujadili na mimi kuhusu mtoto. Uzuri wake, mtu yeyote aliyejadili kuhusu mtoto angechekwa, kwa sababu watu wengi walikuwa wakinitania kwa kuniambia kwamba mimi na mwanangu tulifanana kama chupa za bia. Wapo wateja wa kazi zangu nilipokuwa nawaelekeza nyumbani walipokuwa kitafuta nyumba kwa kufuata ramani. Walipomwona mtoto wangu nje akicheza, walikuja kubisha hodi mlangoni wakijua wamefika. Basi sikuona sababu ya kumjibu kuhusu ujumbe wake ule wa mwisho. Lakini yeye aliendelea kunishambulia maneno makali na yenye kejeli ndani yake. Ilikuwa siku ya Jumanne iliyofuata baada ya kumkabidhi talaka mama mtoto wangu. Aliniletea samansi kutoka mahakamani ili nitaka kufika mbele ya mheshimiwa hakimu kwa shauri ambalo lilipelekwa pale na mtalaka wangu kwa sababu ya kusikilizwa. Madai yalikuwa yale yale kwamba baada ya kumpa talaka alitaka nyumba iuzwe na pesa kugawanwa. Tena alitaka pesa zigawanywe pasu kwa pasu. Yani kama ikiuzwa shilingi milioni 40, basi yeye shilingi milioni 20 na mimi milioni 20. Kesi ilianza kusikilizwa, sheria zote zilifuatwa. Lakini kutokana na maelezo yetu wote, mwisho wa siku hakimu aliamua mimi kubaki na nyumba, yeye mtalaka wangu aondoke kwenda kuishi kwingine. Hakimu alizingatia maelezo yangu mawili. Kwanza, nilitaka nyumba iwe ya mtoto wetu ambaye kwa wakati ule alikuwa na miaka 4 tu. Neno la pili ambalo hakimu alinielewa mimi ni kuhusu ujenzi wa nyumba. Wakati nanunua kiwanja na kuanza ujenzi, yeye alikuwa mchumba wangu tu, na alikuwa akiishi nyumbani kwa yule dada yake. Nilipomaliza ujenzi ndipo nilipolipa mahari na kufunga naye ndoa. Ushahidi wa risiti za manunuzi ya bati, matofali, misumari, tiles, ceiling board, madirisha, milango na vitu kadha wa kadha. Halafu cheti chetu cha ndoa na cha kuzaliwa mtoto vilimgalagaza kabisa mtalaka wangu mbele ya dada yake ambaye siku hiyo ya hukumu naye alikuwepo kortini. Vielelezo vyangu vilionyesha wazi kuwa mimi nilijenga nyumba ile nikiwa bado sijaoa. Nje ya mahakama baada ya hukumu, mtalaka wangu alisikika akisema, na hapa kwa mama yangu aliyenizaa, ile nyumba haitakalika, labda nife. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mahakamani pale, akaniambia, ndugu yangu, unayasikia maneno hayo? Ile nyumba hutaweza kukaa. Nilimwambia rafiki yangu huyo kuyapuuzia maneno ya mtalaka wangu kwa sababu ameshashindwa kortini. Basi maisha mengine yalianza baada ya talaka na hukumu ya mahakamani sambamba na viapo. Nakumbuka zilipita siku 7 tangu hukumu. Siku hiyo saa 4 usiku nikiwa nimelala, nikasikia sauti kutokea sebleni za watu wakizomea, oh, huyo, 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 huyo. Zilikuwa sauti za kike. Nilikwenda sebleni haraka sana. Nilikuta kimya, lakini nikasikia sauti zile zile kutokea chumbani. Nilijua tayari neno la ahadi lilishatimia. Nilipofika chumbani zile sauti zilizima, nikaguna.
Ni kweli nyumba haitakalika kama nilivyoahidiwa, nilijikuta nikisema kwa sauti. Basi niliacha mlango wa chumbani wazi, nikakaa kitandani nikisikilizia. Mara sauti zikahamia chumbani kwa wageni. Nilivaa suruali na shati nikatumbukiza miguu kwenye sendos, nikatoka hadi kwa yule rafiki yangu. Sio mbali kutoka nyumbani kwangu. Nilimgongea kumwita kwa sababu kwenye simu sikumpata. Alipojua ni mimi ndiye niliyekuwa nimekwenda, alitoka haraka sana. Kuna nini Salu? Aliniuliza huku akifungua mlango mkubwa. Niliingia ndani kwanza na kukaa huku nikijishika kifua kwa sababu ya hofu. Salu, niambie ndugu yangu, umevamiwa? Aliniuliza tena. Nilimsimulia kilichotokea ndani ya nyumba yangu usiku ule. Akasema yani mimi nilijua tu. Ile hadi pale mahakamani siku ile haikuwa hewa. Rafiki yangu aliniuliza sasa tunafanyaje ndugu yangu? Lakini mimi sikuwa na jibu la kumwambia, ningemjibu nini kwa tukio lile la ajabu. Kila nilipokumbuka zile sauti za kunizomea nashikwa na hali ya kuogopa hadi leo hii. Ni wazi kwamba rafiki yangu alinielewa kuwa mimi nilichanganyikiwa. Yaani sikuwa mimi tena. Aliniambia na kuomba sana ndugu yangu, lala hapa hadi asubuhi. Ndipo twende nyumbani kwako tukajue cha kufanya. Ni usiku sana sasa, haitakuwa sawa wewe kwenda kulala kule. Maneno hayo aliniambia rafiki yangu. Lakini akili yangu iliniambia kuwa kitendo cha kuiacha nyumba yangu peke yake kwa sababu ya kuzomewa inaweza kuwa njia ya mtalaka wangu kuja kujimilikisha. Niliamini angeweza kuja usiku ule ule, na endapo angekuta sipo, angeweka makazi halafu kumtoa ingekuwa mgogoro mpya. Basi nilijipa ujasiri mkubwa, nikamwambia rafiki yangu mimi narudi kwangu. Yule mwanamke anaweza kuja akagoma kuondoka, na pengine alinitumia kelele zile makusudi ili niikimbie nyumba. Rafiki yangu alinielewa, lakini alinipeleka hadi nyumbani. Tulikaa kwa muda sebleni, hatukusikia kelele zozote. Tuliingia wote chumbani kwangu na chumbani kwa wageni kilitawaliwa na utulivu mkubwa. Rafiki yangu akasema, wewe lala ndugu yangu, lolote likitokea nipigie simu haraka. Hivi nakwenda kuiwasha. Ningesema nilale hapa, lakini nadhani unajua shemeji yako anaugua. Ni kweli mke wa rafiki yangu alikuwa akisumbuliwa na kansa ya titi moja. Kwa hiyo hali yake haikuwa nzuri kwa wakati ule. Alipoondoka tu rafiki yangu, kelele za zomea zomea zilianza. Safari hii zilikuwa dirishani kabisa. Tena nilikuwa nazomewa, halafu zomea ile iliambatana na vicheko. Kama mtu angeniuliza nikadirie waliokuwa wakinizomea walikuwa wangapi, ningemjibu mamia ya watu. Basi nilitimkia chooni ili nikampigia simu rafiki yangu mpendwa, lakini sikuweza kufanikiwa kwa sababu zomea zomea na vicheko vilihamia kwenye dirisha la chooni. Jirani na nyumba yangu kuna nyumba nyingine ambayo ilipakana na nyumba yangu. Nilikwenda hapo na kugonga mlango ambapo aliamka mwenye nyumba hiyo. Alipotoka nje na kunikuta mimi alishangaa sana. Kisha akauliza, jirani, imekuwaje tena usiku huu? Nilimsimulia kuhusu kelele za zomea zomea kutoka kwa watu ambao hawaonekani. Jirani, nyumbani kwangu kuna watu wananizomea. Wanasema, oh, huyo huyo. Mara nawasikia sebleni, mara chumbani. Sasa hivi nimewasikia hadi kwenye dirisha la chooni, walisimama nje. Lakini siwaoni kwa macho yangu haya, mimi nasikia sauti tu. Hivi ndivyo nilivyomsimulia yule jirani yangu. Hapa niseme wazi kuwa yule jirani baada ya kumsimulia kwamba nyumbani kwangu kuna kelele zinanizomea, aliamini mimi nimepatwa na wazimu kiasi au nina matatizo ya afya ya akili. Ndivyo nilivyomwelewa kutokana na alivyopokea maelezo yangu.
Alicheka akaingia ndani kwake. Na baada ya dakika kama 5 hivi alitoka na mkewe ambaye ni muuguzi katika hospitali moja kubwa kidogo. Shemeji, pole sana. Unajisikiaje kwani? Mkewe aliniuliza huku akiwa amenikazia macho. Ni dhahiri alitaka kusikia maelezo ya sauti yangu na maelezo ya sura yangu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.